Ujuzi wa kutumia viatu vya magurudumu almaarufu skating kwa kimombo si geni kwa macho ya wengi, ila ujuzi huu hutumiwa sana kama njia mojawapo ya burudani. Stano ni kijana ambaye amejitosa katika fani hii kwa muda. Licha ya kuitumia kama burudani, ni kitega uchumi katika maisha yake. Ni mida ya saa 5, dhahiri kuwa wakati wake wa kujitosa kazini umefika, sare yake kuu ikiwa ni viatu hivi vya magurudumu. Kisichotambulika ni kuwa tofauti na kiatu cha kawaida, kiatu hiki kina mtindo wake wa kukivaa. Kwa uchangamfu anaelekea katika shughuli yake usambazaji wa bidhaa kwa wateja. Ni uvumbuzi ambao unaonekana kuwaridhisha wateja.
I think it's a good venture kwa sababu nimeorder within 10 minutes na ikafika. So I think it should be done mostly around CBD.
Kilichompa msukumo wa kutumia ujuzi huu katika biashara ni kipi?
Vile wase wa motorbike walianza kukaziwa kuingia CBD. Sasa skating ikaingilia hapo, tuka pave way, tukaingia hapo. Juu hakuna mtu atatusumbua, iko fast, hakuna place utaenda upate traffic, utapenya penya tu kwa jam kwa watu, chakula yako itafika mbio. Everybody will be a happy person at the end of the day.
Kila hatua huwa anapanda shuke. Je, anakabiliana nazo vipi?
Kuchoka, yenyewe tunajua tunatumia body, lazima uchoke. Alafu kukanyesha ni challenge. Juu huwezi roller skate na maji. Ukiroller skate na maji kuanguka ni rahisi, ni ukuwe cautious sana.
Na pengine kwa kuwa kidole kimoja hakivunji chawa, huwashirikisha wenzake kuendeleza sanaa zao.
Sikuwa nadhani skating inaweza fanya ni earn anything. Nilianza tu kimchezo, nikamaliza shule saa hadi sikuwa na expect ati kuna kazi kama hii anywhere. Stano akatu introduce, ndio hii tunafanya at least na earn something.
Kwa jamaa wenzake wa mtaani, ana hili la kusema.
Hakuna haja tu ya kukaa mtaa, eh. Huwezi jua place unaweza ponyokea, eh. Afadhali tu uko unajaribu, huwezi jua God ataweza kusustain ukuwe chenye utaweza fanya tu kidogo, hata kama inaonekana kidogo watu wanakudharau, eh. Iko hiyo ndio itafanya uishi maisha poa huko mbele.
Kinyume na wale wanaotumia feni hii kama burudani, Stano ametumia bongo na kufanikisha ujuzi huu kama kitega uchumi kwa kuboresha maisha yake. Frida Mwaka, KTN News, makala ya Bongo la Biashara.